Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Niseme tu, tunasema tumepata asilimia 88.83. Tulikuwa na uwezo wa kupata asilimia 90 na lazima tukubali kwamba mwaka wa fedha wa mwaka jana, na sisi kama kamati ya fedha tutaanza kusuguana kwenye mwezi huu tutakapokutana kwenye kikao cha kamati ya fedha. Mwaka jana mwezi kama huu hatukukusanya vizuri, kwa lugha nyingine tulipigwa sana, na ilitangazwa mpaka serikali na TAMISEMI kwamba manispaa ya Morogoro haijafanya vizuri. Tulikuwa wa mwisho nafikiri kwenye mkoa wa Morogoro. Jambo lile kila mtu alifedheheka, nadhani hata mkurugenzi alifedheheka, madiwani walifedheheka, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi walifedheheka, wabunge walifedheheka. Hatutaki turudie huko, liwe ni kosa la mwisho, tuseme hatutalirudia. Ilikuwa mwezi wa 7 na mwezi wa 8 hatukufanya vizuri kabisa. Tuliposhituka tulianza kukusanya vizuri, na ndiyo maana nasema hatukustahili kupata hizi asilimia, tulitakiwa tupate zaidi. Kwa hiyo sisi tutaanza na mwezi huu, kwamba mwezi huu tumeanzeje. Tukiona tumeanza kama mwaka jana, tutasema mnatupeleka kwenye kupata asilimia ndogo, kitu ambacho hatutaki. Tunataka twende mbio. Lakini niendelee kuambia haya mapato yanayoonekana makubwa, kuna watu walifanya kazi huko nyuma. Ukiona hamuongezi vitega uchumi, mtegemee hamtapanda kimapato. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona mmeweka ujenzi wa kitega uchumi kingine Manzese. Niombe sana, bila kuongeza vitega uchumi mtabakia na bilioni 12 ambazo zipo zilizotengenezwa na watu wengine walioongeza vitega uchumi. Hatukuwa na hapa, hatukuwa na DDC, hatukuwa na vitu vingine ambavyo vinatuongezea mapato. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini kwenye kata nimekusikia mkurugenzi pamoja na watendaji kwamba mmejitahidi sana kupeleka kwenye kata fedha na watu wana cha kusema. Lakini nina uchungu kwenye kata kama mbili, Luhungo na Mzinga, hatujazitendea haki. Angalau nimeona mmetoa fedha Kauzeni, angalau wameanza kujenga zahanati. Niombe sana, kama tukianza mwaka huu wa fedha tuiangalie Luhungo kwa vile vitu tulivyovipanga. Mmeandika hapa, wale wana mahitaji yao yanajulikana kabisa, kila siku wanalia hatuna hiki, hatuna hiki. Niombe tuanze na wao ili waonekane na wao ni madiwani. Mkurugenzi, unasema unatamani hawa madiwani wote warudi, yule hatarudi, yule anayesimama yule hawezi kurudi. Watamuuliza umetufanyia nini? Angalau kwa Chunga tumeanza kujenga shule zile, nafikiri tutaendelea. Tumeanza kujenga madarasa, lakini pale Luhungo hatujafanya kitu chochote jamani. Madiwani, niwaombe sana madiwani, tuoneane huruma, tupendane, ili angalau 2025 turudi wote. Mkiona kuna mahala hapelekewi fedha, tupige kelele kwenye baraza, tuwe tunafuatilia, maana taarifa zile zinakuja. Safari tumepeleka hela kwa huyu, tumepeleka kwa huyu. Ndio maana nimesema msome vizuri. Ukisoma Luhungo huioni. Tutoe machozi wote, tuseme tukaisaidie Luhungo ili mwenzetu